Yes, Lulu Diva, Diva Divana. Eti kuna usemi unasema kwamba kale kamsemo ka baby tusubiri mpaka tuoane, hawa wasichana hawapo tena kwenye ulimwengu huu. Wako wapi siku hizi? Why? Nini kimetokea?
Of course sometimes inatokea hivyo, sinatakana unamwangalia na mtu pia unayemwambia hivyo. Kuna wengine, kuna wasichana wengi wana kila mtu ana rules zake na kila mtu ana malengo yake ambayo amejiwekea.
Sasa nikuulize wewe, msemo huu pia umewahi kuutumia kwamba subiri mpaka tuoane, au baada ya kukuapproach everything inakuwa open, yani kila kitu kinakuwa wazi wazi, unampa kila kitu, yani na uaminifu ndio umeanzia hapo hapo?
Mi huwezi kuingilia katika mipaka ya mtu. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye anataka awe na mpenzi wake wa have fun every day whatever. Kuna mwingine anaamini kwamba paka akiolewa na akiwa hivyo italeta maana zaidi. Na pia kuna baadhi ya desturi au mila za watu kwamba mtu paka akioana na mpenzi wake ndo wanaweza kufanya hilo tendo. Kwa hiyo kila mtu ana misingi yake, lakini kwangu mimi
Nataka kujua upande wako ikoje, ni kwamba inachukua muda gani mpaka kufanya jambo fulani?
iko kiprivate zaidi.
We ni miongoni mwa wasichana ambao ni musician wakubwa sana hapa Bongo. Ukitoka kwenye misele zako, umeenda club, umeenda labda market na kadhalika, kwa siku unaweza kutongozwa mara ngapi? Na most of them huwa wanajibu nini?
Kwa ubaya zaidi mimi sizunguki sana maeneo ya watu wengi sana na sina cycle ya watu wengi.
We usinidanganye bwana. DM vipi? Ukiacha zile physical meeting, DM vipi? Wajamaa kukusumbua hivi nini? Wanasemaje zaidi wakiwa wanakutumia message wale ambao wanakutaka?
Hapana, yani hata DM, mara nyingi DM yangu anaangaliaga sana manager yangu. Kwa hata kama kuna maniga wanatuma message huko, ujue tu manager anasoma message, sio mimi. Kwa hiyo sifuatilii sana. Mimi ni mtu ambaye ninanishai sana. Kwanza mtu tu akianza kunitongoza naona aibu. Alafu nishapitia sana na mambo ya kudanganya danganywa na wanaume. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kana ananitongoza afu mimi nikaa namchora kwa sababu naelewa kabisa huyu nia yake ni nini. Yeah.
Lakini nasikia sikia kwamba mademu ambao ni maarufu mnakuwaga wasumbufu sana. Leo uko na huyu, kesho uko na yule, kakupeleka vacation Dubai, umeenda huku, umerudi huku. Why inakuwa ngumu kuwa na mtu mmoja tu wa heshima hivi? Kwa nini?
Hapana, mimi siwagi katika na misingi hiyo. Mimi kama naamua kuwa katika mahusiano na mtu na ninakuwa naye, ujue nimeamua mimi kuwa naye na nina sababu. Na mimi nikiwa katika mahusiano si cheat na siwezi kucheat. Na kuwa mazima kabisa naogelea.
No, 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 big no. Mbona macho yako yanakataa?
Haki ya Mungu nakwambia, trust me. Lakini kama yani unajua siku zote mtu anasababishwa na mtu mpenzi wake kwa afanye kitu.
Sawa, Diva Divana, baby tusubiri mpaka tuoane. Niambie mwananzengo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, hizi kauli umekutana nazo hivi karibuni? Au ndio kwamba wasichana wa namna hii siku hizi hawako kwenye dunia hii ya COVID-19? Dondosha komenti yako.